Live for that update. Rajab, tueleze kuhusu shughuli hiyo huko Tanzania.
Asante sana. Shughuli ya uchaguzi wa marudio hapa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania inaenda vyema, lakini ile hamasa iliyokuwepo mwanzo katika kupiga kura katika uchaguzi wa Agasti 8 haionekani hivi sasa. Kama unavyoona upande wangu, kile ni kituo cha kupigia kura, na kama inavyoonekana ule uitikio wa watu si kama vile ambavyo tulitarajia ungekuwa, kwa sababu kama tukiangalia katika uchaguzi wa Agasti 8 wengi walijitokeza na kulikuwa kuna foleni ndefu tu. Lakini inawezekana pia hii inachangiwa na hali ya hewa ya mjini Dar es Salaam kwa siku hii ya leo kutokana na kuwepo na mvua na nini. Lakini vile vile maafisa wa tume ya uchaguzi wanaeleza kwamba mpaka vituo vitakapokuwa vinafungwa katika mkoa wa Dar es Salaam na Arusha kaskazini mwa Tanzania ni kwamba karibia Wakenya zaidi ya 5,000 wanaweza kawa zaidi ya 500 wanaweza kawa wamefanikiwa kupiga kura kwa siku hii ya leo.
Rajab there just talking about the voting process. Rajab, unaweza kutuelezea kama kuna Wakenya ambao wanaishi Tanzania ambao wamesusia kupiga kura huko Tanzania?
Kwa taarifa zilizopo na inavyoonekana ni kwamba hata kama kuna ambaye amesusia, basi amesusia kwa siri, hakususia kwa hadharani. Maana yake ni kwamba hakuna malalamiko kama hayo kwamba kuna ambao wamesusia uchaguzi huu wa marudio. Waliofika hapa wengi wameshukuru kwamba wamepata nafasi ya dhahabu ya kupiga kura kwa wakati mwingine tena kumchagua kiongozi atakayeongoza Jamhuri ya Kenya kwa miaka mingine ijayo. Kwa hiyo wale ambao hawakuweza kufika hapa, inawezekana wana sababu zao maalum, lakini vile vile haijawekwa wazi kwamba wao hawakufika hapa kwa sababu wamesusia.
Election.
Lakini nchini Tanzania, Wakenya wanaoishi hapa hakuna hata mmoja ambaye ameonyesha ama ameweka hadharani kwamba atakuwa amesusia uchaguzi huu wa marudio.
Asante sana Rajab kwa ripoti hiyo. That's our reporter Rajab there. Me there giving him a run for his money on the Swahili side.